Lengo kuu la maadhimisho haya ni kuungana na wadau kupata nguvu pamoja katika kuhimiza na kushawishi jamii kutokomeza vitendo vya ukatili wa kijinsia ili kufikia usawa. Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka 2023 ni wekeza kuzuia ukatili wa kijinsia. Kauli mbiu hii inatueleza sisi kama jamii kwa ujumla wake kuwekeza zaidi katika kuzuia vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na wasichana, ikiwa ni kundi ambalo linapitia changamoto zaidi ya vitendo vya ukatili kijinsia. Hali ya ukatili mkoani Ruvuma. Katika kipindi cha mwaka 2023, wananchi wa mkoa wa Ruvuma wamepata elimu ya kutosha kwa kuendelea kutoa taarifa ya matukio ya ukatili. Idadi ya matukio ya ukatili yaliyoripotiwa katika Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma katika kipindi cha Januari hadi Novemba 2023 ni 265.
Chanzo hicho cha ukatili kinaanzia na wazazi. Wakati mwingine tunafanya matendo ambayo pia tunahisi tunaweza kuwasaidia watoto wa kike au wa kiume, lakini yanakuja yanaleta matokeo hasi. Tumeona ndoa hizi za utotoni, na hata sisi mkoa wetu ni mkoa wa pili kitaifa kwenye ndoa za utotoni, mkoa wa pili kitaifa, lakini haileti picha nzuri. Sisi ni vijana ambao tunaojenga taifa, na ni vijana wakati wetu ni sasa. Na ukiangalia kwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi kuanzia miaka 18 mpaka 45, hilo kundi ndio kundi ambalo limeathirika zaidi. Sisi kama vijana, wazazi watarajiwa, tuhakikishe tunapata muda wa kutosha kwa ajili ya kuweza kuzungumza na watoto wetu, na tunapaswa kuwafanya watoto wetu wawe marafiki wapendwa, sio marafiki tu, wawe marafiki wapendwa, ila wasiwe washikaji, kwa sababu akiwa mshikaji anaweza akapitiliza akakudharau we mzazi, lakini unaweza ukamfanya kuwa rafiki ambaye yuko tayari kukwambia chochote changamoto anayokumbana nayo.
Kwa majina yangu naitwa Grace Manda, ni mwanachuo wa chuo cha Mlale, mwaka wa kwanza. Nimejifunza nini maana ukatili wa kijinsia, athari za kuepukana nazo, athari za ukatili huo na namna ya kuepuka ukatili huo. Ni sehemu sahihi kabisa kwa sababu sisi ndio afisa maendeleo. Hakika tutaenda katika jamii kwenda kuelimisha athari zinazotokana na ukatili katika jamii zetu. Tunashukuru uongozi mzima, asanteni na karibuni tena.